Sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi ambao tunakuza miwa, ningependa kukosoa wabunge ambao baada ya kupitisha sheria ya leasing tena ndio wanasema, "Oh, our companies zinachukuliwa na private owners." Tuko na tofauti between leasing and privatization. Juzi tumekuwa na mkutano na rais, tumekubaliana mambo ambayo inaendelea hapa Mumias. The only remaining issue ni serikali kulipa the former employees wa Mumias Sugar hapa. Wale wakilipwa, that is a responsibility ya serikali, na hiyo tuna sheria imepitishwa na tuko na pesa imewekwa kwa budget ya 2025 2026 financial year, ili wale ambao walikuwa wanafanya kazi, wafanyakazi wa Nzoia, wafanyakazi wa Mumias, wafanyakazi wa Muhoroni, Chemelil and all those sugar factories, shughuli ya kulipa the former employees arrears, hiyo ni kazi ya serikali. Na investors ambao wanakuja kufanya kazi hapo wamepewa majukumu ya kufanya. Jambo la kwanza ni kuhakikisha tuko na miwa kwa nucleus. Jambo la pili ni kuhakikisha wakulima wanalipwa kwa wakati. So mkulima akilipwa kwa wakati, alafu kuna bonus pia tulikubaliana kila mwaka wakulima watakuwa wanapata bonus. Tulikubaliana pia kampuni itakuwa inasaidiana na county government kwa shughuli ya kumaintain barabara through the sugar levy ambayo ilipitishwa na sheria ya wabunge. So wabunge wetu, tafadhali, hii mambo ya kumislead watu, niliona wengine wakifanya maandamano kule Nzoia wakisema ya kwamba Nzoia is being privatized, and yet mlipitisha sheria in September ya kwamba all sugar factories must be leased, na leasing is not privatization. Ni watu wanapewa, investors wanapewa kandarasi na tunakubaliana the reducible minimum kulipa wafanyakazi, kulipa wakulima, kulipa former employees. Ningependa kutoa onyo kwa wafanyakazi wa county ya kwamba we don't condone corruption. Tuko na wafanyakazi wengine hapo kwa level 4 ambao walishikwa, na mimi nimeambia EACC, if there is any staff ambaye anajihusisha na mambo ya ufisadi, huyo ni kwenda nyumbani. I want to tell those three staff ya kwamba nyinyi kwa sababu mlileta ulaghai pale katika level 4 hospital Mumias West, the county is going to suspend you na muende nyumbani. We cannot condone staff ambao wanajaribu kuhangaisha contractors. Nilipata ripoti wale staff walikuwa wanaitisha pesa, na mimi nikaambia EACC washikwe na waende nyumbani. That is my position kama the county government leader here. I want to warn all the staff involved, procurement, finance, hata wale ambao wanashughulika na mambo ya approvals. If you are found that you are culpable, ni nyumbani. We are not going to compromise. Saizi we are almost clearing the month of May. Nataka kuambia National Treasury ya kwamba before we close the financial year, tunataka pesa zije hapa kwa wakati ili tuweze kulipa contractors wetu ambao wamefanya kazi kwa county. Right now we are owed 64 billion Kenya shillings, all the 47 counties, na hiyo ni pesa ambazo zinatakana zije zaidi contractors wetu ili tufanikishe maendeleo hapa na pia kutimiza ndoto ya wananchi ya maendeleo mashinani. That is my clarion call kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na shughuli ya uchumi.